KTN.
Kwingineko ni kwamba mzozo waendelea kushuhudiwa kuhusu mipango ya kuendeleza kipande cha ardhi cha ekari 6 cha jamii ya Waislamu katika mtaa wa Huruma hapa Nairobi. Mapema siku Alhamisi, shughuli ya kuweka jiwe la msingi kwa mradi huo ilikatizwa ghafla baada ya kundi la vijana mtaani Huruma kuvamia na kusimamisha shughuli hiyo. Baraza la Waislamu nchini SUPKEM limelaani vikali makabiliano yaliyojiri likisema kwamba maendeleo ya ardhi hiyo ni kwa manufaa ya Waislamu nchini. Katika kikao na wawakilishi wa kitaifa wa baraza hilo mapema leo, wanasema kwamba mradi utawanufaisha walio ndani ya Nairobi na maeneo mengine kote nchini.
Issued 1972, 1982 from Nairobi City Council and Land Office in Kenya. And it is going to generate an income of not less than 20 million per month, which can be able to pay salaries for all madrasa teachers in this country. I think that is a wonderful development which somebody somewhere is trying to wrestle to bring it down just because of fighting for leadership.
Kama kuna tabu ndani ya SUPKEM, si nyinyi Waislamu mko, kujeni tukae pamoja, tuzungumze, tujue shida iko wapi na tusuluhishe. Hiyo ndio maombi yetu, badala ya kumleta mtoto aliyezaliwa juzi 2020 aje aanze kuchinja binadamu.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka hapa Huruma Nairobi, ndipo nachukua mapumziko mafupi, nitarejea baadaye na taarifa zaidi.